Nakupenda. Birthday girl, wewe ni Tanzanite. Karibu kwenye kipindi cha Behind the Tanzanite. I love you. Mwah. Naamini bosi basi. Umechoka? Lala mwanangu. Habari za wakati huu tena mtazamaji wa Behind the Tanzanite. Kwanza niwashukuru sana kwa kuendelea kufuatilia vipindi mbalimbali ambavyo nimekuwa nikivirusha huko YouTube pamoja na Instagram, lakini pia na TikTok na Facebook. Asanteni sana. Lakini pia usiache kushare, usiache kulike, usiache kucomment mara baada ya kuwa narusha vipindi ambavyo pengine kwa namna moja ama nyingine vimekugusa, vimekufundisha au vimekutia moyo. Unaweza ukashare na ndugu jamaa na marafiki ili na wao waweze kuona kile kitu ambacho wewe umenufaika nacho. Usiwe mchoyo. Behind the Tanzanite ni kwa ajili ya watu wote. Sasa basi tunaweza tukawa tunatiwa moyo na watu mbalimbali, marafiki, ndugu jamaa na marafiki, jamii. Inaweza ikawa inatusupport, inaweza ikawa inalia na sisi kwenye zile nyakati ngumu za kulia, za machozi, za huzuni. Ni kweli kabisa na ni sahihi sana, maana unapopita kwenye changamoto kiukweli unakuwa unamhitaji mtu au unahitaji watu ambao watakwambia pole, watakwambia hongera, watakwambia inuka tena, watakushika mkono kwa namna yoyote ile. Na mimi binafsi nataka leo niseme kitu kikubwa ambacho kimenisaidia mimi kama Mama Rehema na kwenye safari ya maisha ya mtoto wangu. Hakuna kitu kingine kilichonisaidia ila ni Mungu peke yake. Behind the Tanzanite leo nataka nikwambie kitu kizuri ambacho mimi kimenisaidia kwa sehemu kubwa. NguvuYaMaombi, nguvu ya Mungu kwenye maisha yetu na maisha tu ya aina yoyote ile. Eza una watoto ambao hawana changamoto zile ambazo zenye magonjwa ambayo hayaambukizi, lakini hata kama una mtoto ambaye tayari ana changamoto ya kiafya, bado Mungu anaweza sana. Mimi nimemwona Mungu kwenye maisha ya Rehema, na toka mwaka 2017 ambako ndo nilimjifungua huyu mtoto wangu, ndo nilimpata Rehema wangu. Safari haikuwa nyepesi sana, lakini pia niwashukuru sana madaktari wote ambao walimhudumia Rehema na mpaka leo wanaendelea kumhudumia Rehema, kwa sababu mpaka leo Rehema bado anatumia dawa ambazo zilikuwa assigned kutoka kwa daktari ambaye baada ya kufanya vipimo aliona namna gani Rehema anaweza akawa sawa kwa hizo dawa ambazo alimwandikia, na mpaka leo anazitumia. Lakini pia tunaenda kliniki na vituo vya mazoezi kwa ajili ya kuendelea kumsaidia mtoto kukaa sawa. Yote hayo bila Mungu kunisaidia, bila Mungu kuweka uzima kwenye dawa ambazo Rehema anazitumia, au Mungu kuweka uzima kwenye mikono ya madaktari ambao wanamfanyia mazoezi, Rehema leo asingekuwa hivi alivyo. Kwa mimi naamini ni Mungu peke yake ndio ameweza kumsaidia Rehema kwa sehemu kubwa sana, ndio ameweza kumuimarisha Rehema kama ambavyo umemuona akifanya hizo hatua chache akirukaruka. Ni mwaka jana tu hakuwa hivi, lakini toka huu mwaka umeanza nimeona Mungu akimuimarisha, nimeona Mungu akimsaidia. Najua kabisa kwamba unapopitia kwenye changamoto mbalimbali hasa hizi za kimalezi, wazazi tunakuwa hatuna utulivu. Unaweza usitulie kwenye imani yako, pengine ni Muislamu, pengine wewe ni Mkristo. Usitulie kwenye imani yako au usitulie mahali ambako unaamini unasaidiwa au unalishwa vile vyakula vya kiroho ambavyo vinaweza vikakutia moyo, ambavyo vikakuimarisha safari yako ya imani, ambao watu wote tunaamini kwamba siku moja tutamuona Mungu kwenye haya maisha tunaishi hapa duniani, lakini tunaamini kabisa ipo siku tunaelekea peponi. Wote tunajua hicho kitu. Lakini sasa ili tufike huko, wameweka watumishi wa Mungu mbalimbali kulingana na imani zetu. Lengo lao kubwa ni kutusaidia, kutuimarisha, kututia moyo, kutufundisha Mungu anasema nini juu ya changamoto ambazo tunakutana nazo. Na mimi nimejifunza kwenye safari ya mtoto wangu. Nimejifunza kwamba wakati mwingine changamoto inapotokea ni Mungu anakuwa ameiacha tu kwa makusudi kabisa. Kwa sababu wakati mwingine Mungu anakutaka wewe kama mzazi, anataka imani yako iwe thabiti mbele zake. Anaweza akaleta jambo lolote lile ambalo kwako usiliweze na ukahitaji msaada wake. Kwa mimi siwezi kusema moja kwa moja kwamba changamoto imempata Rehema ili niweze kurudi kwa Mungu na kumtegemea yeye. Nimetolea mfano tu, kila mtu ana jaribu lake na kila mtu ana changamoto yake na kila mtu ana njia yake. Lakini mimi leo nimeongea hivi kwa ajili ya mtoto wangu. Nimemwona Mungu kwenye maisha ya mtoto wangu. Nimeona Mungu akiimarisha viungo vya Rehema kimoja baada ya kingine. Kama ambavyo umemuona ameweza hata kusimama. Alikuwa hawezi kabisa. Hiyo miaka ya nyuma Rehema ulikuwa huwezi kumshika hivi, lazima umsupport, umbebe kwa nguvu na nini. Lakini sasa hivi naweza nikamwacha, naweza nikamsimamisha kama hivi. Shingo yake sasa hivi haianguki sana. Mwanzoni shingo ilikuwa Huwezi kabisa, yani shingo imelegea kabisa. Lakini Mungu ameendelea kuimarisha viungo vyake kimoja baada ya kingine. Na hata hivi kuongea, umemsikia hapa akiongea, hata kama unaweza ukasema Rehema, tulia sasa, sio zamu yako. Sasa hivi ni zamu ya mama. Sawa, tumeshakubaliana. Sawa mwanangu eh? Kama ambavyo unaona nikiongea naye anaelewa, anasikia. Kwa hiyo Mungu ameendelea kuimarisha vitu vingi vya mtoto wangu. Kwa mimi sina sababu yoyote ya kujigamba au kuona kwamba labda watoto wengine ambao bado labda wako kwenye hatua za chini kabisa kwamba wazazi wao hawaombi au Mungu asikie. Hapana, Mungu anasikia maombi ya watu wake. Na amesema kabisa yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Kwa hiyo hata wewe unavyoomba kwa imani yako, amini tu kwamba Mungu anasikia. Na changamoto ni kwamba tunakuwa tunatamani kuona matokeo ya haraka. Hata mimi mwanzoni kabisa wakati mtoto wangu nimeanza kushiriki naye maombi na watumishi wa Mungu mbalimbali, yani imani yangu ilikuwa inaniambia kama ambavyo wale viwete wanainuka kwenye mikutano, kama ambavyo naona watu wanaombewa, unasikia saa nyingine shuhuda hata kwenye maredio tunasikia mwanangu alikuwa hatembei, lakini baada ya kuombewa mwanangu ametembea, mwanangu sio alikuwa hawezi hiki. Na mimi kama mzazi, hizo nyakati zilikuwepo nyingi sana, na ilikuwa ni shauku ya moyo wangu, shauku ya mimi mwenyewe na maisha yangu kwamba jamani, naamini maombi ya leo mwanangu atatembea kesho. Lakini sasa hivi ana miaka 8. Huu mwaka wa 8 ndo naanza kuona mwanangu miguu ina nguvu, naanza kuona shingo imekaza. Kwa mimi unaweza kusema mbona shingo bado, mimi hapa naona imekaza kabisa. Yaani imekaza kabisa kwa sababu mwanzo ilikuwa ni mbaya sana. Lakini pia nilikuwa naona natamani mwanangu aongee kesho, kwa sababu naamini Mungu ndo anayeweka maneno kwenye vinywa vyetu. Mbona Mungu alimponya yule kiwete? Ukisoma kwenye Biblia unaambiwa yule kiwete aliyekuwa anakaa kwenye mlango anaomba, kina Petro akamwambia kwa jina la Yesu inuka utembee, na alikuwa hajawahi kutembea. Kuna yule ambaye alikuwa amelala tu chini miaka karibia 30 na watu lile birika linatibuliwa, wasomaji wa Biblia watakuwa wanaelewa, wanadumbukia mle watu wanapona, lakini yeye amelala tu pale. Yaani nasema mbona Yesu ulitokea ukamsaidia akapona, kwa nini Rehema wangu?